Tulioisubiri Jumatano ya leo hatujakosea hata kidogo, lakini kuendelea kuchukua tahadhari ni jambo kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba yupo ambaye hivi sasa ameketi kwenye TV yake na anaisubiria bodaboda yake. Ni kweli inawezekana, au mamilioni ya shilingi. Lakini vipi, unaendelea kunawa mikono na sabuni au unaendelea kutumia sanitizer? Lakini pia kwenye mikusanyiko vipi, unavaa barakoa yako vizuri? Hakika kuchukua tahadhari ni jambo muhimu sana, na inawezekana kama watu wote tukichukua tahadhari kwa pamoja. Mimi naitwa Musa Hussein, karibu katika jackpot ya leo. Leo ambapo nina furaha kwenda kutangaza jina lako wewe kumiliki bodaboda mpya. Umecheza leo? Kama hujacheza leo, kama hujacheza wiki nzima, hii ni nafasi yako. Dakika chache sana zijazo hivi sasa huenda nikakutangaza wewe kuwa mshindi wangu leo hii. Namba ya kampuni ndio ile ile. Tuma shilingi 500 kwenda katika namba ya kampuni ambayo ni 555111, na kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati. Shenifahamu bwana. Halafu baada ya hapo utaweka dau lako, na dau ni kutoka shilingi 500 mpaka 30,000 unakwenda kuicheza Tatu Mzuka. Simple to like that. Halafu sikilizia simu yangu, au baada ya dakika 5 kutoka sasa huenda ukaondoka na kati ya shilingi milioni 6 au na dau dogo la shilingi 100,000 ikiwa utacheza shilingi 500. Karibu katika Mzuka Jackpot.
Katika mwezi huu Tatu Mzuka inakuletea kitu kipya, Mzuka Plus, inayokupa nafasi weye kujishindia gari mpya kila mwisho wa mwezi, mamilioni na bodaboda mpya kila Jumatano, yani bodaboda 4 kila mwezi, huku laki laki mpaka milioni 6 zikitoka kila baada ya dakika 5. Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya Jumatano ya leo ni namba 173. Kama ulicheza namba 173 kwa mpangilio wote, either 713 au 371, simu yangu na kuhusu. Tukalizungusha gurudumu la bahati kama ilivyo kawaida. Nitakwenda kuwatafuta wachezaji wangu wawili. Hao wawili ambao kwa pamoja watakuja kucheza hapa, kuja kunyang'anyana either bodaboda au mmoja akaondoka na mamilioni ya pesa. Gurudumu la bahati. Na mwenye bahati leo hii ni mwenye namba 004 PNA, namba 004 PNA. Huyu wa kwanza tumtafute kwenye line tuzungumze naye, alafu tutamhold, tunakwenda kumtafuta mshiriki mwingine wa kuja kucheza naye.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Halo.
Habari.
Salama tu.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Ramadhani Omari Mbelwa.
Ramadhani Omar kutoka wapi?
Bagamoyo.
Ramadhani, keti hapo hapo kwenye line, alafu nitakuja kupatia maelekezo machache ya kuja kucheza Mzuka Jackpot ya leo hii na uende ukashinda bodaboda mpya, sawa sawa?
Sawa.
Usikate simu, endelea kukaa eneo hilo hilo, sawa sawa eh?
Haya.
Wa kwanza leo hii ni bwana Ramadhani Rajab Omar kutoka pale Bagamoyo.
Kibi.
Tunakwenda kuzungusha tena gurudumu la bahati, tumtafute mshiriki wetu wa pili. Gurudumu. Na mwenye bahati mwingine anayefuata ni mwenye tikiti yenye namba 1 herufi ZESOE. Tumtafute kwenye line.
Hello?
Habari yako dada?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Ana Chigulu
Ana kutoka wapi?
kutoka Mwanza.
Safi sana. Sasa Ana kutoka Mwanza, naomba ubaki hapo hapo kwenye line na usikate simu.
Ndio,
Nitakuunganisha na mchezaji wako mwingine wa Tatu Mzuka, alafu kwa pamoja nitawapatia maelekezo ya namna gani tunakwenda kucheza jackpot ya leo ambayo huenda ukashinda bodaboda mpya.
ndio, ndio.
Sawa sawa?
Sawa, haina shida.
Haya, baki hapo hapo kwenye line. Ana kutoka Mwanza, acha tumrejee tena bwana Rajab.
Bwana Ramadhani.
Halo.
Rama, unanisikia eh?
Ndio, nakusikia.
Namuita Rama, nitawaita kwa majina yenu. Kila mtu nikimuita kwa jina lake ndo ataitika. Rama, unanisikia kutoka Bagamoyo?
Naam.
Unanisikia eh? Ana?
Nasikia.
Ndio, nakusikia.
Safi. Sasa wote kwa pamoja ni kwamba nitaanza kumpa nafasi ya kwanza ya kuchagua Bwana Rama kwa sababu amekuwa ni wa kwanza, alafu Ana utafuata. Na utaratibu utakuwa ni hivi. Hapa mbele kuna ubao ambao una namba, na namba zilizopo ni namba 1 na namba 3. Wa kwanza kuchagua atakuwa na fursa ya kuchagua either namba 1 au namba 3. Alafu nambari itakayosalia basi itakuwa ni ya yule ambaye amebakia, yani ni ya kwako wewe Ana. Sawa sawa Ana, umenielewa?
Sawa.
Ndio, nimeelewa.
Haya. Sasa ndugu yangu, naanza na wewe kutoka Bagamoyo. Kati ya namba 3 na namba 1, kati ya namba 3 na namba 1, hapa kuna mamilioni ya pesa au bodaboda unaweza ukashinda. Nafasi ni yako, unachagua namba 3 au namba 1?
Namba 3.
Namba 3. Haya, ndugu yangu wa Bagamoyo huyo. Ah! Ndugu yangu kutoka Bagamoyo bwana, hongera sana bwana. Umeweza kuondoka na bodaboda mpya. Baki hapo hapo kwenye line na Ana, naomba nifunue kibao namba 1 na nikuweze kueleza umeshinda kiasi gani cha pesa. Ana,
Ndio. Ndio.
wewe umeweza kushinda shilingi milioni 2 leo hii. Hongera sana.
Asante, asante, asante.
Unafanya shughuli gani Ana?
Nipo tu, ni mama wa nyumbani.
Aha, hakuna kabiashara kadogodogo kokote kale?
Hapana, sina hata biashara.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Pesa hii utaifanyia nini?
Panga biashara yote ile ya kufanya.
Haya basi baada ya hapa utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata, na ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa na wewe hutahitajika kumtumia mtu yote.
Sawa. Ndio.
Sawa sawa Ana?
Sawa, haina shida.
Ndugu yangu wa Bagamoyo,
Naam.
unajishughulisha na nini huko kaka?
Huku kuna shughuli yoyote nafanya.
Sasa leo hii umeweza kuondoka na bodaboda mpya. Je, utaitumia kibiashara au kwa matumizi yako ya nyumbani?
Hapana, kwa sababu mimi nimemaliza shule mwaka jana. Nimeweza kumsoma mwaka jana, kwa hiyo nafikiri itafanyika kwa shughuli za kibiashara ili kuniendeleza tu kielimu mwenyewe.
Basi safi sana bwana, nikutakia hongera basi kwa shughuli za kibiashara. Itakuwa ni namna nyingine ya kuweza kujiongezea kipato. Salimia familia, bado si unaishi nyumbani bwana?
Haya. Naishi nyumbani kwa wazazi.
Basi salimia wazazi na uambie leo hii umeweza kuondoka na bodaboda mpya kutoka Tatu Mzuka. Na washikaji pia uwakumbushe kucheza bwana kipindi hiki cha corona, kwa maana kwamba bado hizi bodaboda zitazidi kutoka kwa wingi ili watu waweze kujiajiri. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya. Hao ndio washiriki wangu wawili leo hii, Ana kutoka Mwanza na Bwana Rama kutoka Bagamoyo. Bodaboda imekwenda Bagamoyo kwa Bwana Rama hapo. Vipi bodaboda isije mtaani kwako? Wewe uko wapi? Uko Mbeya? Wewe uko Iringa? Vipi bwana? Bodaboda inakuhusu na inawezekana kabisa kwa dau dogo tu la shilingi 500 ikiwa utaicheza sasa mpaka Jumatano ijayo tena, huenda ukapigwa simu ukaambiwa hivi, wewe umeingia kwenye jackpot na unaweza kuondoka na bodaboda au mamilioni ya pesa. Kabla ya kusema kwa heri, kwanza nikuache na ripoti ya wiki hii. Ripoti zikoje?
Tatu Mzuka.
Nimefurahi sana kwa ushindi huu na nimetegemea kufanyia biashara pikipiki hii ili nisaidie katika maisha, kunikwamua katika hali ya kiuchumi. Washiriki wengine wasikate tamaa, ushindi ni kweli upo. Waendelee kucheza, wasikate tamaa.
Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Hizo ndizo ripoti za tabasamu. Kiukweli yakikukuta lazima utabaki una tabasamu tu. Dau dogo la shilingi 500. Sikuachi hivi hivi na kuacha na washirika wangu wa nguvu 15, ambapo kwa kila mmoja anaondoka na laki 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 laki. Hizo zinatolewa kama njugu ili uwe mtaji kwa wiki hii wa wewe kuweza kutusua mamilioni ya pesa. Ni Tatu Mzuka pekee ambapo ndani ya dakika 5 unatengeneza mzigo wa shilingi milioni 6. Cheza sana simu yako ya mkononi. Hela yako ile tu ndogo tu ya kiburudisho. Shilingi 500 tu unaicheza Tatu Mzuka. Hamna hamna ndo mlimo wamo. Naitwa Musa Hussein. Stay safe.
Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu mzuka.